أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون. طال ليل الأنين، دمعكم في العيون، طال ليل الأنين، دمعكم في العيون، طال ليل الأنين، دمعكم في العيون. ما لكم تلبسون
الحمد لله رب العالمين يا رب
البائسين.
الذي نادى الخليل قائلا: وأذن في الناس بالحج فحفت إليه الأفئدة وجاءت إليه وافدة قرار الأرض من تحت أقدامهم يرتج لبيك يا رب لبيك من سمعي لبيك من قلبي لبيك من أخشاعي لبيك فإذا سكتت اللسان لسبحت أعضائي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيد العالمين محمدا عبده ورسوله. يا خير من دفن، يا خير من دفن بالقاء أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم. نفسي فداء لقبر أنت ساكنه، فيه الفداء وفيه الروح والكرم. وأصلي وأسلم على من قال: أفضل الحج العج والسج. ومعنى الحج كثرة التلبية، ومعنى السج كثرة الذبح. وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله، لقد فاز المتقون. أيها الإخوة المسلمون الأكارم، أطيروا بحضراتكم الآن من ريش الإيمان إلى عنوان الخطبة، فعنوان الخطبة فضل الحج. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sala zetu kumswalia kipenzi chetu mtume wetu Muhammad na ali zake na masahaba zake, khutba ya leo kwa Ijumaa hii katika miezi ya haji tunazungumza fadhila za haji. Tukiwa katika mimbari hii miongoni mwa mimbar za Mtume Muhammad. Ma rawahu Ibn Majah fi sunani min hadithi Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-hujjaj wal-ummaru wafdullah. Anayekwenda kwa haji Makkah al-Mukarrama, anayekwenda kwa umra Makkah al-Mukarrama, yule huwa ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile hoteli ambayo kwamba amewashukia, watakaompokea na wampokee, lakini mapokezi yake anapokewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afahamu kwamba yule haji akiingia Makka, mpokezi wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na imethubutu kwa Mwenyezi Mungu kumkirimu huyu mgeni wake ambaye kwamba alimwendea. Yale wanayoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajibu. Daahum faajabuhu wasaluhum faatahum. Ya Allah, ya Rahman, uktub lana alhajj hadha al'am, uktub lana alhajj hadha al'am an qaribin yafidhu, an qaribin yafidhu alhujjaj ila baiti llahi alharam. Muda usiokuwa mrefu mahujaji wote katika ulimwengu watamiminika katika buqatu tahira, kwenye kiwanda chema Makkah al-Mukarrama. Yafidhuna ila al-Kaaba liadai nuski lhaji, ili kwenda kutekeleza ibada ya haji. Wa ila Mina wa ila Arafat wa ila Muzdalifa wa ila mash'ar al-haram. An qaribi yajtamiuna, muda mfupi usiokuwa mrefu watakusanyikana mahujaji fi buqatin tahira, kwenye kiwanda chema, wa libasun wahid, na kivazi kimoja kama nilivyovaa mimi. Kivazi ndicho hiki hiki. Aliye mfalme, aliye raisi, aliye amiri, aliye waziri, aliye gavana, kivazi libasu wahid, kivazi kimoja. Wa fi makanin wahid, na wote wako kwenye kiwanda kimoja. Wa ala hayatin wahida, na vipambo zao ni zimoja. Wa kulluhum yaqulun, na wote walioko pale watakokuwako, ikiwa ni milioni 4, ikiwa, wa kulluhum yaqulun, wote wanasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Lamma faragha sayyiduna Ibrahim min bina'i albayt, yani min bina'i al-Kaaba, Bwana Ibrahim alayhi salatu wassalam alipomaliza kuijenga Al-Kaaba yeye na mwanawe Bwana Ismail, waqafa sayyiduna Ibrahim, Bwana Ibrahimu alikwenda kusimama. Alisimama wapi? Alisimama ala jabalin Abi Qubais, alikwenda kupanda jabali linaloitwa Abi Qubais. Maka kuna majabali sampuli mbalimbali, lakini kuna majabali hayafanani na majabali. Jabali Abi Qubaisi hayawezi kufanana na majabali mengineyo. Jabali la Safa na Marwa, majabali haya mawili hayawezi kufanana na majabali mengineyo. Jabalu Thauri, pale alipokwenda kujificha Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni jabali lakini halifanani na jabali jinginelo, liko ndani ya Qur'ani katika Jabalu Thauri. Safa na Marwa iko ndani ya Qur'ani. Jabalu Hira, hapa ndio mwanzo, chanzo cha Uislamu. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika juu ya Jabal Hira, faatahu Jibril wa qala lahu iqra, lianna ummata Muhammad ummata iqra.
Adhina baada ya kupanda juu ya ile jabali na kuruhusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoe sauti awaite mahujaji. Waqafa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam ala jabal Abi Qubais wa qala ya ayuha nnas, ya ayuha nnas, inna bayta Allahi qad buniya fahujju, inna bayta Allahi qad buniya fahujju, nyumba ya Mwenyezi Mungu ishakamilika, nendeni kwa haji. Lam yasma'ahu hina idhin insun wala jin. Wakati huo bwana Ibrahimu alipotoa sauti hajasikiapo binadamu wala jini, illa waradda ala sayyidina Ibrahim, ila alimregeshea bwana Ibrahim na kumwambia hiyo adhani uliotuita sisi, labbaik Allahumma labbaik, Mwenyezi Mungu tumeitikia adhani ya Nabii Ibrahim. Isma minni ila hadha alhadith an fadli alhajj, kuwa na mimi uliokaa kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma rawahu at-Tabrani wal Bazzar Ibn Hibban an hadith Ibn Umar radiyallahu anhu wa ardah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha kharaja al-hajj, idha kharaja al-hajj min baiti ya ummu al-bayt al-haram, anapotoka haji lengo lake ni kukusudia Makka. Wa ma wada'at naqatahu khuffan illa kataba Allahu lahu hasana wa maha anhu khati'a, hajakanyaga ule mnyama kwato zake au miguu yake. Wakati huo ilikuwa ikitumika ngamia na farasi, kwato ya ngamia, kwato ya farasi haijakanyaga kwenye ardhi, ila tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamwandikia kila sampuli ya mazuri. Akikanyaga kwato ya pili farasi au ngamia, Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi ambayo kwamba aliyoyafanya mpaka afike. Leo kila ndege inapokata anga unasamehewa madhambi, kila ndege inapokata anga unafutiwa madhambi yako ulionayo na unapandishwa daraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupandishia wewe daraja na anakuondosha wewe madhambi ambayo kwamba ulionayo mpaka uingie Jeddah Airport. Na unapoondoka Jeddah Airport, kila tairi inapozunguka mpaka uingie Maka unafutiwa madhambi na unapandishwa daraja na unaongezewa thawabu. Amma rak'atuka ba'da tawaf, ile rakaa yako baada ya kutufu, faka'itqi rakaba, unapotufu pale kama tulivyosema Ijumaa iliyomalizika, wakati unapotufu ndugu yangu, tawafu ni 7 na milango ya moto ni 7. Kila rauni ya kwanza ukiimaliza tayari ushafunga mlango wa moto wa kwanza. Rauni ya pili ushafunga mlango wa moto mpaka kufika rauni ya 7 ushaifunga milango 7 ya moto. Ukishakuifunga milango 7 ya moto uenda wapi? Ma'al habibi Muhammad fi jannati al-firdaus al-a'la. Amma rak'atuka ba'da at-tawaf faka'itqa rakba, kama ulioata mtumwa huru. Wa amma tawafuka bis-safa wal marwa, wakati unapoteremka katika Jabal Safa kwenda zako Marwa, ka'itqi 70 raqaba, kama ulioata huru watumwa 70. Wa amma wuqufuka ashiyata Arafa, ile tarehe 9 unaposimama pale Arafa, Fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala yahbitu ila as-samai dunya, yahbitu ila as-samai dunya wa yubahi bikumul malaika. Subhana. Mwenyezi Mungu ameiata arshi yake. Huyu Mungu Rabbul Alamin ameiata arshi yake, anakuja anajihusisha na watu walioko Arafa. Kuanzia baada ya dhuhuri, Mwenyezi Mungu yuko pale akiwatizama watu wa Arafa, wataka nini, wana haja gani Mwenyezi Mungu awatimizie, wana maombi gani watakayomuomba Mwenyezi Mungu awape. Yahbitu ila samai dunya, Mwenyezi Mungu anateremka, anakuja katika eneo la ulimwengu, anaondoka kwenye arshi yake iliyoko juu ya mbingu ya saba, anakuja katika eneo la ardhi. Wayaqulu lilmalaika, anawaambia kuambia malaika, ya malaikati, malaika zangu, haulai ibadi, haulai ibadi, hawa waja wangu, jauni shu'fan min kulli fajjin amiq, wamekuja waangalie nguo zao chafu chafu, zimejawa na mavumbi, wametoka katika kila sehemu ya ulimwenguni. Madha yarjuna minni, madha yarjuna minni, wataka nini kwangu mimi? Yarjuna rahmati, yarjuna rahmati, yarjuna rahmati, wataka rehma zangu. Msikilize Mwenyezi Mungu anavyowasisimulia watu wa Arafati, awaambia law kana dhunubukum kaadadi ramli, lau kwamba madhambi yenu ni kama hisabu ya mtanga ulioko kwenye ardhi, au kaadadi lmatari, au kama machono ya mivua, au kazabadi lbahari, au kama povu la bahari. La ghafartuha lakum, la ghafartuha lakum, la ghafartuha lakum, nishawasamehe, nishawasamehe, nishawasamehe. Thumma yaqulu subhanahu wa ta'ala lilhujaji afidhu afidhu maghfuran lakum, niondokeni katika kiwanja cha Arafa mkielekea Muzdalifa, na mimi nishasamehe dhambi zenu kama siku mliozaliwa na mama zenu. Waliman shafa'atum, waliman shafa'atum, na yeyote mtakayemuombea siku ile, hata kama uko Kenya akaombewa na aliyeko Arafa, pia naye anasamehewa dhambi zake. Ndio utaona watu wengi wakitoka mahujaji wakienda, ndugu zanguni, msisahau na sisi, msisahau na sisi. Naam, inshallah hatutawasahau. Basi wakifika Arafa wakijiombea wao na watakaoombea wale waliowatuma, msisahau na sisi pia, na wao wasamehewa. Wa amma ramyuka liljimari, ama kule kwenda kutupa zile zijiwe, falaka bikulli hasa falaka bikulli hasatin ramaitaha takfirun kabira, unasamehewa yale madhambi makubwa, madhambi makubwa makubwa yote. Takfiru kabira min almubiqat. Wa amma nahruka, ama kule kunyoa kwako, famuddakhir laka inda rabbik, ni akiba yako mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma nahruka, ama kule kutinda kwako, alafu minkum. Wa amma nahruka, ama kule kutinda kwako, famudakhirun laka inda rabbika, ni akiba yako. Wa amma hilaqaka, ama kule kunyoa kwako, kunyoa nywele zako, Subhana hasana hasana halaktaha, zile nywele ambazo kwamba ulizozinyoa kwa kila bikulli shara, kwa kila unyele, sio nywele zote zile, kwa kila unyele kwenye kichwa chako kuna nywele ngapi? Huzijui. Bikulli shara, kwa kila unyele, halaktaha, ulionyoa, hasana, unaandikiwa thawabu. Wa maha anka khatia, na unafutiwa madhambi. Wa amma tawafuka tawafa al-ifadha, yani baada ya kutoka Arafati umeingia Muzdalifa, untoka Muzdalifa umepitia Mina kwenda kutupa vijiwe. Sasa unaondoka kwenda kutupa baada ya kutupa vijiwe na kunyoa na kutinga, unarudi kwenda kutufu tawafu ifadha. Ile tawafu ifadha utakayotufu ma'al widai, pamoja na tawafu widaa, fa innaka tatufuhu, fa innaka tatufu, fa innaka tatufu wala dhanba lak, fa innaka tatufu wala dhanba lak. Wewe wenda kutufu tawafu ifadha, wenda kutufu tawafu widaa, huna madhambi. Yuwakkilu Allahu bikulli haj, Mwenyezi Mungu anamwakilisha malaika kwa kila haji. Nendeni milioni 4 na watakuwa kwa malaika milioni 4. Wayuwakkilu Allahu bikulli haj malaka, Mwenyezi Mungu anamwakilisha kwa yule mwenye kwenda haji, Mwenyezi Mungu anampatia malaika. Fayadau liyada ala katfi, anaweka mkono wake malaika, anaweka mkono wake kwenye bega la yule haji la kulia. Ehe, baada ya kuweka anamwambia nini? Subhana. Fayaqul ya Abdullah, ya Abdullah, i'mal fima sabaqa, i'mal fima sabaqa, fanya yaliyoko mbele yako sasa, fanya yaliyoko mbele yako. I'mal fima sabaqa min amrika, fanya mambo yaliyoko mbele yako. Faqad ghafara Allahu laka, haya Mungu ashakusamehe nayo. Fanya ukirudi kwako, ukirudi Kenya au katika ulimwengu. Kwa hivi i'mal fima sabaqa min amrika, fanya mengine yaliyobakia, haya uliokuja nayo hapa. Qad ghafara Allahu laka, Mwenyezi Mungu ashakusamehe. Qad ghafara Allahu laka, Mungu ashakusamehe. Tena hakusamehe tu basi, la, qad ghafara Allahu laka jamiu ma madha, yote uliyofanya, madhambi yote uliyofanya Mungu ameyavua kama unavyoivua kanzu yako kuitoa kwenye kichwa chako. Man hajja walam yarfuth walam yafsuk rajaa kayawmin waladatuhu ummuh. Wal hajju al-mabrur, na hija iliyokubaliwa, falaysa lahu jazaa'un illa aljanna, hakuna malipo mengine isipokuwa pepo ya Jannatul Firdaus al-ala, kwenda kukaa ma'al habibi Muhammad. Limadha? Limadha? Vipi kusamehe madhambi yako? Lianna alhajja, kwa ajili huyu mwenye kwenda kuhiji, yahdimu ma, lianna alhajja, ile haji yenyewe, lianna alhajja, ile haji yenyewe, yahdimu ma qablahu, yanafuta madhambi yaliyotangulia. Narejelea, lianna alhajja, hakika hii hija, yahdimu ma qabla, yafuta madhambi yaliyotangulia. As'alukum ayuha shuyukh, as'alukum ayuha shuyukh, mulioko wazee na wauliza. As'alukum ayuha shabab, mabarabara mulioko na wauliza. As'alukunna ayuha sayyidatu, mulioko juu wanawake na wauliza. Na ninauliza ni lipi?
Nalowauliza ndilo hili, ayutraku lhaju ba'da hadha? Ayutraku lhaju ba'da hadha? Yote haya niliyoelezea, ndugu yangu, utakuwa mwenye kuipata hii haji? Ayutraku lhaj ba'da hadha, hija huwata baada ya haya yote niliyoelezea. Haya niliyoelezea yote mazuri matupu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, inawezekana kuipata haji hivyo hivyo? Ayuha sadatu wa sadati, mulioko chini na juu, ma yamnaukum alla tahujju, ma yamnaukum alla tahujju, lipi lililowaziwilia msiende kwa haji? Lipi lililowaziwilia msiende kwa haji? Ayuha alhaj, ayuha alhaj, ewe uliokwenda kwa haji, faalamu, elewa na ufahamu na ujue, anta fi dhiyafati alkarimi, wewe ni mgeni wa Mungu, wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu. Wa kana haqqan ala alkarimi, imethubutu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yudhifa dhuyufa, kuwaheshimu wageni wake, kuwakirimu wageni wake. Kwa hivi itawezekana kwa haji tuibate hivi hivi? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya Rabb, ya Allah, ya Rahman, Allahumma arzuqna wuqufa Arafat, Allahumma arzuqna wuqufa Arafat qabla wuqufa Arafat al-mahshar. Ya Rabb, arzuqna wuqufa Arafat qabla wuqufa Arafat al-mahshar. Mwenyezi Mungu turuzuku na sisi, ikiwa mwaka huu waliojaliwa au mwaka mwingine au mwaka mwingine, tusiondoke ulimwenguni ila twende tukasimame kwenye kiwanda cha Arafa kabla ya kwenda kusimama kwenye kiwanda cha Arafa siku ya kufufuliwa.
في العيون طال ليل الأنين دمعكم في العيون، طال ليل الأنين دمعكم في العيون،
Fa idha afadtum min arafatin fadhkuru llaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin.
لكم تلبسون حلة البائسين، ما لكم تلبسون حلة البائسين، ما لكم تلبسون حلة البائسين.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-karim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wadh-dhikri al-hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwa as-sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana lil-awwabina ghafura.